Mradi huu ni ujenzi wa jengo la zonal office ya TMDA, manake ya kanda ya kati. Jengo hili lina ghorofa mbili, lakini kuna basement na kuna ground floor. Kwa hiyo kuna ground floor, basement, alafu na ghorofa ya kwanza na ghorofa ya pili. Huu mradi tumeanza tarehe 6 mwezi wa 5, ni takribani miezi 6 sasa hivi tunakaribia miezi 6. Lakini kama unavyouona tunaelekea tumeshaanza hatua za kumaliza mradi, manake finishing. Sasa hivi kazi zinazoendelea katika mradi huu ni kazi za tunaandaa ring beam kwa ajili ya kupokea paa, manake tunafanya maandalizi kwa ajili ya paa, alafu na kuna kazi zinazoendelea upande wa basement, kazi ya plaster, manake kwa maana ya finishing, na pia kuna ground floor, pia kuna kazi za plaster tunazoendelea na kumalizia kazi ya matofali baadhi ya sehemu. Pia ukiangalia ghorofa ya kwanza pia tumeshaanza kazi ya tofali. Kwa maana hiyo ukiangalia program yetu na kitu kinachofanyika hapa utaona tuko mbele kwa takribani wiki 3. Na hii tumeachieve kwa maana kwamba tunafanya kazi usiku na mchana.
Kwa jinsi unavyoona huu mradi kwa sasa hivi, kwa kweli nitoe shukrani kwa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Wamejitahidi na mradi huu wameufanya kama ni mradi wa kwao. Wako hapa usiku na mchana kuhakikisha kwamba mradi huu unaisha kwa muda. Na kwa spidi tunayoenda hapa, mimi kama mwakilishi wa client hapa site, mradi utakamilika kabla ya muda. Kwa hiyo ni kwamba nishukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa kwa juhudi hizi walizoweka hapa na nguvu zao, umejitoa kikamilifu, na huu mradi na uhakika kwamba utakamilika kwa muda na kwa kiwango, lakini pia value of money imezingatiwa katika huu mradi.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa National Housing kuweza kutuletea mradi katika mtaa wetu. Mimi kama mama nimeweza kufaidika na mradi huu, nimeweza kupata jiko hapa, nimeweza kupata maendeleo makubwa hapa nilipo. Ninao wasaidizi watano, kwa maana hata mimi pia nisaidia serikali katika ajira. Ninao wasaidizi watano, tunalipana tu vizuri, tuko vizuri, tunashirikiana vizuri. Niwaombe pia hata wenzangu katika jiji la Dodoma tujitokeze kufanya biashara kama hizi.
Kwa Singida mjini hapa sisi CRDB tuna matawi mawili, lakini tulisukumwa tufungue tawi hili la pili la Singida NHC kabla hata jengo halijakamilika, kwa sababu tuliona mahali lilipo hili jengo ni sehemu nzuri ya kuweza kutoa huduma zetu za kibenki na kuweza kuwafikia wafanyabiashara wengi ambao wamezunguka jengo hili.
Changamoto ya nyumba ilikuwa ni kubwa sana, lakini kwa bahati nzuri tukakuta National Housing wameweka mradi wao wa nyumba za kupangisha. Kwa hivyo tulifuatilia ofisi zao, tukapewa fomu, tukajaza, tukatuma maombi yetu. Hayakuchukua hata wiki, tukajibiwa. Kwa kweli napenda kuambia ndugu zangu wa Tanzania, tunashukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa kuturahisishia maisha hasa katika upande wa nyumba. Kwa maana kikawaida ukienda huko mtaani kupanga nyumba lazima utaambiwa leta kodi miezi 6, leta kodi miezi 3.
Kwanza kitu cha kwanza ni bei. Bei ukilinganisha na sehemu zingine au the current market price iko reasonable. Kitu cha pili ni kule kwamba unaweza ukalipa kila baada ya mwezi mmoja badala ya kusema kwamba labda ulipe miezi 6 au ulipe mwaka mzima. Kwa hiyo kidogo hicho unawapa nafuu wale watu ambao hata kama mtaji ni mdogo akaweza kutumia mtaji wake mdogo alafu akaweza kufanya biashara. Hapa location vile vile. Location is very important, yeah. Location niko mjini katikati, na nadhani hiyo ni nzuri sana kuliko sehemu ambazo unaweza kaenda mbali kidogo au nje ya mji.
Nipo katika Mwanza toka 91, ndio mpangaji moja yapo toka muda ile mpaka leo tunaendelea nao. Kwa upande yangu binafsi naona ni ushirikiano mzuri pamoja na ujirani nini, lakini pamoja ni ombi letu zote inakabarika, alafu tunapata huduma tunachotaka. Eneo ya kodi ni kwa upande ya ushirika ni nafuu kuliko wa binafsi, na sharti Pamoja na maintenance fees na nini, sisi tuko nafuu. Nachotoa ushauri wa upande yangu ya binafsi kwa ushirika pamoja na management, maintenance katika nyumba zote ziendelee vizuri nachotakiwa mara kwa mara sehemu nazotakiwa.
Kwanza tunashukuru serikali kwa kutuamini na kutupatia miradi mbalimbali. Kwa upande wetu kwa Mwanza tulipata mradi wa kujenga ofisi ya kanda kwa wenzetu wa Wakala Misitu NTFS ambao umejengwa Mkorani. Upo mradi uko hatua za mwisho, kwa sasa hivi tunahangaikia kazi za nje. Lakini pia tulipata nafasi ya kujenga nyumba za kuishi watumishi kwenye shamba lao la miti ambalo liko kisiwani Ukerewe. Shamba hilo linaitwa Lubya. Tulipata kujenga nyumba tatu zilishakamilika na tulishawakabidhi. Kwa maana ya mkoa wa Geita kumekuwepo na mradi wa TFS unaitwa Biharamulo, lakini ofisi ilishakamilika. Lakini pia kulikuwa na nyumba za watumishi ambazo tulizijenga nyumba tatu na penyewe zilishakamilika na tulishakabidhi.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunakaa kwenye ofisi ya muda ambayo ni container. Sasa tulikuwa tunakaa kwa changamoto nyingi, kwa sababu kama mnavyojua kwamba container wakati wa joto linakuwa wakati wa jua kali linakuwa na joto kali. Ndipo sasa Shirika la Nyumba la Taifa wakawa ndio wakandarasi, ndio wabunifu na wakandarasi wa jengo hili. Baada sasa ya ofisi kukamilika, tumepata ofisi nzuri ambayo ina mazingira mazuri na tunaweza kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo mpaka kufikia tunakabidhiwa jengo hili, sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tulionyesha kuridhika kabisa na kazi ambayo imefanyika, kwa sababu viwango vilikuwa vinaangaliwa.
Shirika la Nyumba lilijikita katika mkoa wetu kujenga nyumba nyingi katika mkoa. Tuliweza kupata miradi ya Unyakumi, nyumba za bei nafuu kwa ajili ya makazi, na pia tuliweza kupata magorofa mawili katika mkoa wetu ambao moja ni Singidani Complex na la pili ambalo linaingia sokoni sasa Singidani Shop. Na kwa sababu hiyo tunajivunia sana kwamba mkoa huu sasa umekuwa na majengo makubwa na kubadilisha kabisa mandhari ya mkoa wa Singida na kuonekana kwamba ni mkoa ambao sasa una magorofa ya kutosha na mkoa ambao una maeneo ya kuweza kualika watu kuweza kuendesha biashara na pia kuweza kuzipatia nafasi taasisi za serikali ili kuweza kutumia majengo yetu ambayo ni mazuri na ni makubwa na pia yanaleta mandhari kubwa katika mkoa wa Singida. Singida Shop, jengo kubwa ambalo liko ndani ya soko la Singida, ni jengo ambalo liko barabara ya Lumumba. Tumeweza kupata magorofa mawili hayo ambayo tuna wapangaji watakaoingia kwenye nyumba takribani 29. Kwa sasa hivi tuna benki ya CRDB ambao wameingia awali tangu mwaka jana.
Kwa Singida mjini hapa sisi CRDB tuna matawi mawili, lakini tulisukumwa tufungue tawi hili la pili la Singida NHC kabla hata jengo halijakamilika, kwa sababu tuliona mahali lilipo hili jengo ni sehemu nzuri ya kuweza kutoa huduma zetu za kibenki na kuweza kuwafikia wafanyabiashara wengi ambao wamezunguka jengo hili.
Kwa hiyo fursa zipo, tunaomba tuzitumie ili kuweza kuendesha biashara katika jengo letu jipya.